Ebana, moja kati ya stori kubwa mtandaoni this time around ni ile story ya Harmonize kukaribishwa nyumbani kwa Barack Obama. In case you don't know, Barack Hussein Obama ambaye ni rais wa 44 wa nchini Marekani, ambaye Barack Obama amezaliwa Agosti 4 mwaka 1961, mpaka this time around ana umri wa miaka 60. In case you don't know, mtu mzima Barack Obama amemuoa mwanamke ambaye anafahamika kama Michelle Obama ambaye alimuoa mwaka 1992 na aliingia kwenye urais toka mwaka 2009 mpaka mwaka 2017 akiwa anakiwakilisha chama ambacho kinafahamika kama Democratic Party. Ebana, in case you don't know, mtu mzima Barack Obama ni moja kati ya marais ambao ni rais wa kwanza na mmoja ambaye ana asili ya weusi. Marais wote wa Marekani walikuwa ni watu ambao wana asili ya weupe na yeye ni rais wa 44 nchini Marekani. In case you don't know, mwaka 1966 mpaka mwaka 1967 Barack Obama alisoma Noelan Elementary School, lakini ilivyofika mwaka 1968 mpaka mwaka 1970 alijiunga na St. Francis of Assisi Catholic School. Ilivyofika mwaka 1970 mpaka mwaka 1971 alijiunga na State Elementary School Meeting 01, lakini mwaka 1971 Barack Obama mpaka mwaka 1976 alijiunga na Pano School. Baadaye akajiunga na chuo ambacho kinafahamika kama Occidental mwaka 1979 mpaka mwaka 1981. Ilivyofika mwaka 1981 akajiunga na Columbia College mpaka mwaka 1983, lakini baadaye alijiunga na chuo kikuu mwaka 1981 mpaka mwaka 1983 na baadaye akajiunga na chuo kikuu cha Harvard kuanzia mwaka 1988 mpaka mwaka 1991 na baadaye akamuoa Michelle Obama. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1992 na akaja kugombea urais mwaka 2009 akaongoza mpaka mwaka 2017. In case you don't know, Michelle Obama ambaye pia ni mke wake wa ndoa na Barack Hussein Obama, mtu ambaye ana asili ya Kenya 254. Michelle Obama alizaliwa mwaka 1964, ilikuwa ni Januari 17, ambapo baba yake ni mwanasheria kutokea nchini Marekani. Lakini pia ifahamike kabisa kwamba Michelle Obama ambaye ni mke wa Barack Obama ambaye nimekuambia kwamba alizaliwa Januari 17 mwaka 1964 na alizaliwa huko Chicago, USA. Mpaka this time around Michelle Obama ana umri wa miaka 57, lakini pia elimu yake aliipata kutokea Harvard University na pia aliwahi kusoma chuo ambacho kinafahamika kama Princeton University huko Marekani, na yeye akiwa amesomea sheria. Pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, wazazi wake Michelle Obama, baba yake anafahamika kama Francis Robinson, lakini mama yake anafahamika kama Mariani Shields, lakini pia na yeye ifahamike kwamba ni mfuasi wa chama cha Democratic akiwa ameolewa na Obama toka mwaka 1992. Sasa kikubwa, story kubwa mtandaoni this time around ni ile ambayo inamuhusisha mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, kwamba ametembelea kwa Obama. Tumejaribu kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, hatujakutana na post ya hivyo, lakini hii picha inasambaa sana, most especially kwenye Facebook na page tofauti tofauti za udaku za Instagram. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umekutana nayo hii picha ikiwa inamuonesha Harmonize akiwa na familia ya Obama na wanaonekana wana move hapo kwenye movement. Watu wengi wameweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuchangia kuhusiana na picha hii kwamba huenda mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide kwamba huenda amepata mwaliko kutoka kwa jirani yetu, mtu ambaye ameoriginate 254 Kenya. Tunafahamu the way ambavyo Bongo Tanzania pamoja na Kenya 254 tumekuwa na uhusiano mzuri, most especially kwenye upande wa michezo. Si tu upande wa michezo mpaka mapenzi pia, kutokana kwamba watu wengi kutokea Tanzania wameoa Kenya. Ukimwangalia Analise wa Ben Pol, ukimwangalia Tanasha wa Diamond Platnumz, Kiang Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini Jimmy Chansa pia ni moja kati ya watu ambao alienda Kenya na kumchukua Vera Sidika. Kwa hiyo tumekuwepo na interconnection moja nzuri sana kwa hiyo kutokea kati ya 254 Kenya pamoja na 255 Tanzania, lakini ukiangalia Kiswahili kimekuwa kikitu connect. Kwa hiyo tunafahamu Obama ni mmoja kati ya watu ambao wana asili ya Kenya, na Harmonize kweli kama atakuwa amepata mwaliko kutoka kwa mtu mzima Barack Obama, itakuwa ni moja kati ya shavu kubwa kuwahi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kuona msanii wa Bongo Flava unakaribishwa mpaka nyumbani kwa rais mstaafu wa Marekani, rais wa kwanza mweusi wa Marekani ambaye ni rais wa 44 wa Marekani, si kitu kidogo. Kwa hiyo tunategemea kama ni kweli atakuwa amekaribishwa, tutaweza kupata taarifa hii na nitaweza kukusanua hapa hapa kupitia Elly Media. Kama kawaida yangu waga siondokagi bila kukupa zile music details kwa msanii ambaye anakuwa anahusika. Bana, uwezo ukamzungumzia Diamond, I mean uwezo ukamzungumzia Harmonize bila kumkumbuka au kumpa heshima yake mtu mzima Diamond Platnumz, Young Sio Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul, lakini wengine wanamfahamu kama Nasibu Nyange kwa majina ambayo amejipa hivi karibuni. Uwezo ukamzungumzia yani ukipenda boga lazima upende na ua. Kwa hiyo uwezo ukamzungumzia Harmonize bila Diamond. Diamond ngoma yake ya mwisho kuiachia inafahamika kama Naanzaje. Moja kati ya ngoma ambazo ameziachia siku mbili zilizopita, imetazamwa na watu zaidi ya milioni 2,100,000, ikiwa imepata likes 88,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 5,600,000, huku imepata zaidi ya comments 14,000. Lakini ngoma ya Harmonize pia moja kati ya ngoma ambayo ipo kwenye mahadhi ya amapiano, na ngoma hiyo inafahamika kama Teacher kwa maana ya mwalimu. Imetazamwa na jumla ya watazamaji milioni 3,400,000 ikiwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, lakini imepata zaidi ya likes 55,000 na dislike 3,600 na imepanda kwenye YouTube channel ya mnyama mkali Harmonize Harmonenga Jeshi Rajabu Abdulkahari ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000. Lakini pia imepata zaidi ya comments 9,100 na imekaa namba 3 on trending for music hapa nchini Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo si vidogo kabisa kwa kutokea ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa watu ambao wanaelewa muziki mzuri, mtakuwa mnafahamu kile kitu ambacho nakuwa nikikimaanisha nikimwongelea mnyama mkali Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music World. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Hasa nategemea maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, hiyo itakwambia kwamba tayari bado hujajiunga na familia yetu ya Media. Ili uweze kujiunga na sisi utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata zile information zote kali kutokea hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Shout out kwa wanetu kutokea 256 Uganda, tumekuwa tukiona the way ambavyo mna share love na sisi, mna comment kwenye comment section, japo hamuelewi vizuri Kiswahili, lakini wanetu kutokea 254 Kenya tumekuwa tukiona comment zenu nyingi kwenye comment section kwamba mnaelewa kile ambacho tunakifanya. E bana, keep in touch with us. As I told you, sisi tuna unlock information zote kali kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Boom shakalaka.